Kwamba wakati mwingi kama sio wakati wote, ukiona nimezungumza habari yoyote inayohusiana na usajili, basi ipigie tiki kwa asilimia kubwa. Na mchezaji mkubwa kipenzi cha wanasimba ambaye na yeye tayari ameshasajili Yanga. Niwaambie kupitia hapa session hii hapa kwa Salamba TV kwamba Feisal Salum ni mchezaji wa klabu ya Yanga, alishasaini muda mrefu na biashara yake ilikuwa imekwisha. Niwaambie wana Yanga, niwaambie wanasoka kwamba Feisal Salum wamtarajie katika msimu unaokuja, na kwa maana jezi zake waweze kuziandaa tayari. Huyu ni mali ya wananchi. Mashabiki wa soka wajue kwamba Yanga wameweza kumtoa Aziz, lakini pia wameweza kumrudisha mchezaji wao ambaye ni kipenzi, ambaye alikuwa na compete kwa upande wa namba na Azizi, na nikawa vile wamepishana kwamba mmoja ametoka na mwingine amerudi kwenye klabu yake.
Shughuli imekwisha, shughuli imemalizika. Young Africans wameendelea pale pale walikoishia. Sasa wacha nikujuze kwa undani zaidi hiki ambacho kinaendelea, lakini kabla sijakujuza chochote, naomba nikupatie tu taarifa njema kutokea Bati Quality, mabingwa hawa wa kuzalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matili ya chengachenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Kwa nini uteseke kipindi hiki cha mvua, ulale na mabeseni pamoja na masufuria, wakati Bati Quality ipo tena, ipo kwa ajili yako. Kwa shilingi 21,500 tu unapata bati nzuri yenye waranti ya miaka 10. Bati zetu zinapatikana kuanzia geji 28 na geji 30. Fika kiwandani ujipatie kitu bora kwa gharama nafuu mno. Piga simu nambari ambayo unaiona hapo chini ili uweze kuhudumiwa kwa haraka zaidi. Sasa karibu tukujuze hiki ambacho Young Africans wanaendelea kukifanya. Taarifa rasmi ni kwamba Feisal Salum Fei Toto ni mwananchi, amepewa mkataba mpya wa kuwatumikia wananchi kwa mara nyingine tena. Ikumbukwe alishawahi kuitumikia klabu hiyo kwa mafanikio makubwa kweli kweli ndani ya ardhi ya Tanzania. Taarifa zake ziko hivi: Feisal Salum amesaini mkataba ndani ya klabu ya Yanga wenye thamani zaidi ya shilingi milioni 900 za Kitanzania, huku mshahara wake unaelezwa ni zaidi ya shilingi milioni 40 za Kitanzania. Feisal Salum Fei Toto huenda ndio akawa mchezaji wa kwanza kwa msimu wa mwaka 2025 2026 kulipwa ghali kuliko mchezaji yoyote yule kwenye ardhi hii ya Tanzania. Feisal Salum huenda analipwa mara mbili ya mchezaji ambaye analipwa fedha nyingi wa Kitanzania kwa sasa ndani ardhi ya Tanzania. Feisal Salum anakwenda kuivunja rekodi ambayo ameiweka mwenyewe. Kwa sasa Feisal Salum ndio mchezaji ambaye anashikilia rekodi ya kulipwa fedha nyingi kwa wachezaji wa ndani, kwa maana ya wachezaji ndani ya ardhi ya Tanzania wanaocheza Tanzania, wazawa kwa tafsiri sahihi. Lakini kwa sasa yeye anakwenda kuandika rekodi nyingine ya kulipwa fedha nyingi kuliko mchezaji yoyote yule anayecheza ligi kuu ya soka Tanzania bara. Na Feisal Salum anakwenda kuandika rekodi nyingine ambayo atakuwa mchezaji ghali zaidi Afrika Mashariki na Kati anayecheza kwenye ardhi ya Afrika Mashariki na Kati. Ndiyo, ni Feisal Salum Fei Toto, wengi hupenda kumwita Zanzibar Finest. Huyu ni mwamba kweli kweli, tunu na adhna ya Tanzania. Sasa stori kubwa iko hivi: Young Africans kwa sasa inapitia kwenye biashara kubwa kweli kweli ya kumuuza Stefan Kiazizi. Pesa ambazo ananunuliwa Stefan Kiazizi inaelezwa ni zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 800 za Kitanzania. Biashara hiyo inayofanywa na klabu ya Yanga imefanya Yanga wapoteze namba 10 ya uhakika kweli kweli. Lakini biashara ya Yanga haiishii hapo. Young Africans wanampoteza tena kijana mdogo ambaye amekuwa tunu kweli kweli ndani ya taifa la Tanzania na klabu hiyo. Yanga wanatarajiwa kufanya tena biashara ya mwamba kijana huyu Clement Mzize nje ya ardhi ya Tanzania. Dili lake na yeye inaelezwa kuwa ni fedha nyingi kweli kweli za Kitanzania, takriban bilioni 2 na milioni 600 za Kitanzania zitatumika kumhamisha kijana huyo, na huenda akaenda pale katika nchi ya Misri katika timu ya Zamalek. Ikumbukwe Clement Mzize yuko na ofa nyingi mezani na ofa zote hizo zimepitia ndani ya klabu ya Yanga.
Kuna timu kutoka Ulaya zinamhitaji Clement Mzize, lakini timu ya Zamalek wako serious mno, na taarifa zinaeleza ya kwamba huenda mchezaji huyo akaenda kucheza kwenye timu ya Zamalek, kwa sababu Zamalek mbali na kuweka bilioni 2 na milioni 698 za Kitanzania, wameweka pia mshahara mkubwa kwa kijana huyo wa Kitanzania anayefahamika kwa jina la Waridi Mzize. Takriban shilingi milioni 161 utakuwa ni mshahara wa kijana huyo kwa kila mwisho wa mwezi. Fedha hii ambayo alikuwa anaipata ndani ya klabu ya Yanga kwa mwaka mzima kwenye mshahara wake, atakwenda kuiokota ndani ya mwezi mmoja tu. Je, ungelikuwa wewe unakataa hii ofa? Basi ndio hivyo, taarifa ikufikia ya kwamba wakati biashara hizi mbili zinaendelea, Yanga wanatarajia kuvuna zaidi ya shilingi bilioni 4 na pointi za Kitanzania kwenye mauzo ya wachezaji wawili. Jamaa na wao wakaona watumie fedha hizo kwa ajili ya kuboresha kikosi chao, na ndipo sasa wakaamua wafunge macho, funika kombe, mwanadamu apite. Feisal Salum Feitoto Faila Sufi ni lazima atue ndani ya klabu ya Yanga, na hapa Young Africans wameamua ilinyeshe mvua ipige jua, lazima Feisal Salum acheze Tanzania kwenye klabu yake ya zamani, klabu pendwa kweli kweli ya Young Africans. Taarifa zikufikie. Maneno mengi yanaelezwa ya kwamba Feisal Salum Feitoto hawezi kutua kwenye klabu ya Yanga kwa sababu wakati anaondoka ndani ya klabu hiyo ya Yanga kuna mengi yalizungumzwa. Wengi wanahusishwa tukio la mama yake kuambiwa maneno kadha wa kadha yasiyokuwa ya kiungwana, ikiwemo kuambiwa andazi. Lakini klabu ya Yanga imetumia busara na hekima na kusafiri mpaka visiwani Zanzibar alipo mama wa Feisal Salum Feitoto na kuzungumza naye. Taarifa za kuaminika kweli kweli, mama wa Feisal Salum amesema, mimi ni mtu mzima na naelewa maana ya mpira. Mpira ni miemko, mpira ni hisia. Nimewasamehe vijana wangu. Jukumu la Feisal Salum kurejea ama kutorejea Yanga liko mikononi mwake. Yeye ni mtu mzima, anahitaji pesa, na mimi siwezi kuingilia kwenye kalia ya mwanangu kwa sababu pesa zake ndizo ambazo zinatusaidia sisi pamoja na ndugu zake. Hivyo yeye mwenyewe ataona wapi sehemu sahihi moyo wake utakwenda kutulia. Kama anasema Young Africans ni sehemu sahihi, nendeni kampeni mkataba, kampeni maisha kijana. Hivyo ndivyo ambavyo mama wa Feisal Salum Feitoto aliwajibu viongozi wa klabu ya Yanga, na Young Africans wakarejea tena kumsainisha. Lakini nakupa hii, Young Africans na Feitoto wamemalizana. Punguza ama achana nazo rumors zozote zinazoendelea juu ya Feitoto kwa sababu ni propaganda tu. Mpaka sasa tunapozungumza, Feisal Salum Feitoto ni mali ya wananchi. Feisal Feitoto ni mali ya Yanga. Hakika Yanga wamepata namba 10 ya uhakika. Na miongoni mwa vitu ambavyo wamezungumza naye Feitoto kama ofa ni yeye kuwa mkubwa ndani ya klabu ya Yanga. Wamemwambia kwa sasa nafasi ya Stefan Kiaziz utaichukua wewe, na wewe utakuwa star mpya ndani ya klabu ya Yanga, na timu itatengenezwa kwa kukuzunguka wewe, mwamba kutoka visiwani Zanzibar. Feisal Salum Feitoto ameridhishwa na maneno hayo na ameiomba timu hiyo imletee watu kweli wamzunguke, na wamemhakikishia kwamba Young Africans ina mapambano makubwa msimu ujao kwenye mashindano ya kimataifa, jambo ambalo Feisal Salum Feitoto ameridhishwa nalo na kufurahishwa nalo na kuwakubalia wanayanga kujiunga na timu yao. Tunamaliza mjadala rasmi. Feisal Salum Feitoto ni mchezaji wa Yanga. Kwa heri. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.